Naomba andika, Mungu anatembea. Mungu anatembea. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze, Mungu anatembea. Kawaida ya Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hebu sema Mungu, ongeza sauti yako. Anaweza kufanya mambo yote. Lakini kawaida ya Mungu huwa ana uwezo wa kufanya mambo yote na ana uwezo wa kutengeneza chochote kile ambacho wewe unakizani Mungu anakiweza na ni kweli, ila Mungu huwa anakuwa ana utaratibu. Hebu sema utaratibu. Utaratibu wa Mungu kwa hivi, kwa mfano hata akitaka kutembea hapa, lazima kwanza apatikane mtu mmoja ambaye atamtumia kama daraja. Atamtumia kama daraja ili kugusa watu wengine. Na ndio maana ili Mungu akusaidie kutoka utumwani pahala fulani, Mungu anaweza akakuletea mtu kwa ajili ya kukusaidia kukutoa lile eneo kwenda eneo lingine. Na watu wengi huwa hatuelewi kwamba kumbe Mungu huwa ana kawaida, hata kama anatembea Mungu, kumbe Mungu anapotembea huwa ana kawaida ya kuleta watu. Mtu anakuja anakupa wazo, mtu anakuja anakupa ushauri, mtu anakuja anakuambia tia bidii katika maombi. Hebu sema amen. Iko hivi. Na kama Mungu huwa ana kawaida ya kutumia watu, ili Mungu aweze kumtumia mtu, kwanza ndani yake ataweka kitu kinaitwa nia. Kuna mtu unaweza kuwa umemkera, hujamkera, hampatani, ila roho yake yeye anashawishika tu kukusaidia hata kama ukiwa hauna chochote. Hebu sema amen. Lakini kitu kingine Mungu ambacho anakiweka kwa mtu, anaweka kitu kinaitwa utashi. Yaani utakuta kuna mtu anakuambia mimi nataka. Ukiona kuna mtu anakuacha kwa sababu ya kosa moja, huyo hakuwa mpango wa Mungu. Hebu sema amen. Kwamba Bwana, mimi sikujua kama uko hivi, wewe ufai, toka hapa, tuachane, sikujua kwamba una tabia mbaya namna hii, toka. Kwa sababu after all, kila mtu unayemuona kuna sehemu yake ya upungufu. Mtu unakuta anakusaidia, baada ya muda anagundua kale ka upungufu uliko nako, anaamua kukuacha. Huyo hakuwa sehemu ya Mungu kukusaidia wewe. Mungu anayemtuma mtu kwa ajili ya kukusaidia wewe hachoki. Hachoki, hakukatii tamaa. Pale unapodondoka anakuinua tena. Pale unapokuwa umechoka yeye anakuwa pamoja na wewe. Hao ndio watu waliotumwa na Mungu ili kukuvusha wewe. Hebu sema amen. Sasa kwa nini nataka tujifunze hili jambo moja? Nataka leo, nataka kila mtu unisikilize kwa umakini sana, ndipo ambapo utaweza kunielewa. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa baada ya kufa kwake Ahabu wa Ahabu Moabu, akawaasi Israeli, wakawaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna mahali ambapo ninapotaka tuelekee kama kanisa. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani, na katika Samaria akaugua, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkamuulize Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu au hapana. Mstari wa 3 Biblia inasema, lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi. Hebu sema Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi ni mtu wa Mungu. Biblia inasema akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa wafalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata kwenda kumuuliza kwa Mungu wa Baalzebubu, mungu wa Ekroni? Mstari wa 4 Biblia inasema, basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Eliya akaondoka. Majeshi, majeshi. Huyu alikuwa ni mfalme. Naomba nisikilize kwa makini, alikuwa ni mfalme. Mfalme huyu alikuwa, Biblia inasema alipokufa, Biblia ukianza mstari wa kwanza inasema ikawa baada ya kufa kwake Ahabu wa Moabu wakawaasi Israeli. Tunaangalia huyu alikuwa ni mgonjwa, hebu sema amen. Na alipokuwa ni mgonjwa ameumwa. Alipoumwa akasema, Bwana, kwa ugonjwa huu nilionao mimi inawezekana nikienda kanisani sitapona. Kwa ugonjwa au kwa shida nilionayo mimi nikienda kanisani, la hasha, hata kama nikifanyaje sitaweza kupona. Ila ninachotaka, nataka mwende kwanza kwa waganga mkaniulizie kwamba je, nitapona ugonjwa huu au hapana. Biblia inatuambia malaika wa Bwana akashuka. Naomba nisikilize, hebu sema amen. Akashuka kwa Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi wa leo ndo mtu anaongea na wewe hapa, hebu sema amen. Iko hivi, Eliya Mtishbi Malaika wa Bwana akamshukia Eliya Mtishbi, akampa maelekezo, kile ni kinywa cha Bwana. Akaenda kusema kwa niaba ya Bwana, akamwambia basi sasa, kwa sababu umeamua kutafuta miungu mingine, na je, katika kanisa hili au mahali huku tuliko sisi hakuna miungu? Akamwambia basi hautasimama wewe, utakufa. Ila tuangalie sentensi anayoisema, anasema huyu ni mtu, ila anayezungumza anazungumza mtu kwa niaba ya Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe Bwana Yesu, zungumza na mimi kwa kutumia mtumishi wako saa yoyote ile, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema na mimi vyovyote vile kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Angalia sasa, yule mtumishi wa Mungu akaenda akamwambia Bwana, hautashuka katika kitanda na utakuwa umekufa. Alipoambiwa vile, ameambiwa na mtu, lakini lile jambo alilolisema mtu amelisema Mungu. Hebu sema amen. Amelisema mtu, naomba unisikize kwa makini. Amelisema mtu, ila baadaye kumbe nyuma yake kuna roho ya uungu ndani yake. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufika mahala popote asipopata mtu anayeweza kuisikia sauti ya Mungu na kumwelekeza. Full stop. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kimoja cha Danieli. Najua kuna mwingine mbombo ngafu kweli kunielewa, lakini nataka mpaka unielewe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mwingine najua hapa madhabahuni ushamzoea Mzee Hamisi, itabidi unizoee tena. Ikapashe tete. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Danieli. Tuangalie Danieli. Ndio maana nimeanza mwanzoni kwa kutafasiria baadhi ya ndoto. Ikapashete. Danieli sura ya 2 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Naomba nisikize kwa makini, tunakaribia kwenda kwenye kuomba. Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu ni mfalme. Naomba nisikize, ni mfalme. Akaota ndoto usiku, alafu alipoamka roho yake ikafadhaika. Ni mfalme, ana majeshi na ana kila kitu. Biblia inasema ndipo mfalme akatoa amri, akawaita waganga, wachawi, wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto ya tafasiri zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, na hata niijue tafasiri yake. Ndipo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kielamu, E mfalme, uishi milele. Tuwaambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonesha tafasiri. Mfalme akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, basi msiponijulisha ile tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Neno jaa ni sehemu ile kama ya kutupia takataka. Angalia, Biblia inasema mfalme akaota ndoto. Hebu sema mfalme akaota ndoto. Akafanya nini jamani? Akaota ndoto. Alipoota ndoto, roho yake mfalme ikafadhaika sana. Ilipofadhaika akaamka, akasema hii ndoto, lakini ndoto imempotea. Si tumeelewana? Ndoto imefanya nini? Imepotea. Aliposimama akasema, Bwana, ndoto yangu. Akawaita waganga, akaita wachawi, akawaita wote unaowajua wewe. Tuseme na waganga misalaba wote akawaita kwa pamoja. Huyo ni mfalme. Akawaambia, Bwana, hebu mnipe tafasiri ya ndoto. Wale watu wakasema, mzee, sisi tunatafasiri ndoto enzi na enzi, hebu leta hiyo ndoto hapa. Mfalme akawadanganya, sio kwamba aliwadanganya, akasema ukweli. Akasema hivi, nimeota ndoto kweli, ila nimeisahau. Sawa sawa na wewe unapoota ndoto. Unaweza kuota ndoto alafu ukaisahau, si ndio hivyo? Jamaa likaenda kwa wachawi ikasema, nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika, nataka mnipe tafasiri. Yaani haina mchezo, mnipe tafasiri. Alafu linawaambia hivi, mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafasiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa kama jaa. Linawaambia Bwana, nyie si watafasiri wa ndoto? Ndoto mimi nimeota, roho yangu imefadhaika, na msiponipa tafasiri, kitakachofuatia na waua wote na wakatakata vipande vipande, na nyumba zenu zitafanywa kuwa kama jaa. Jamaa, huyo mfalme ni mtata kweli kweli. Hebu sema kwa jina la Yesu, ndoto yoyote Ambayo nilishawahi kuiota haitapotea kwangu kwa jina la Yesu. Akasema hivi, bali kama mkinionyesha ile tafasiri yake nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi, basi nionyesheni ile tafasiri. Wakajibu kwa mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, tutakuonyesha tafasiri. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona kuwa lile neno lenyewe limeniondoka, lakini msiponijulisha ile tafasiri, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno ya uovu mbele ya mfalme hata zamani zilipobadilika. Basi niambieni ile tafasiri ya ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafasiri. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio, ungekuwa wewe ungeweza. Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno hili kama hili, au kwa mganga wala wachawi wala kwa Wakaldayo. Jamaa wanamwambia mfalme, hili jambo lile liota tangu zamani, haijawahi kutokea mtu anaota ndoto alafu asiseme, alafu anataka na tafasiri. Biblia inasema basi hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi amri ile ikatangazwa, na hao wote wenye hekima walikuwa karibu kuuawa. Wakamtafuta mtu wa Mungu, wakamtafuta Danieli na wenzake ili wawaue. Sijui tumeelewana. Majeshi. Mfalme ameita, anawaambia jamani, sogeni hapa mnitafasirie ndoto, alafu msiponitafasiria ndoto na waua. Kumbe mimi nimejifunza, msiponitafasiria ndoto na waua. Ila jamani, ameita waganga, ameita wasoma nyota, ameita Wakaldayo, ameita wenye akili. Alafu hapo Danieli hayupo, mtu wa Mungu. Alafu baadaye aliposema sasa tangazeni kipenga mji wote, wenye hekima wote walioshindwa kutafasiri hiyo ndoto wote muiteni pamoja na Danieli tumuue. Ila Danieli muda huo hajaitwa kuja kutafasiri ndoto. Hebu sema amen. Na ndio maana watu wengi itupe definition, tuwaache watu waende kwa waganga, kwa sababu Mungu ametuandaa kama risasi ya mwisho. Sio, umeelewa? Mungu anatutengeneza kwa kama risasi ya mwisho. Kuna mtu atatembea kwa waganga, ataenda kila mahali, atapewa kila dawa, ila kumbe tunajifunza, kumbe mwisho wa matatizo huwa ni watumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu ndio wewe unayenisikiliza hapa. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, ukawe suluhisho la tatizo kwenye familia yako, ukawe mtu wa mwisho kwa jina la Yesu. Rema kapasa tata. Haleluya. Angalia Danieli akaambia sasa mkamwite na Danieli. Jamani, Danieli alikuwepo kwenye alipoitwa kwa wachawi? Hakuwepo. Hebu sema amen. Danieli hakuwepo. Ndipo Danieli kwa busara na kwa hadhari akamjibu aliko akida wa ulinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akawaambia aliko akida wa walinzi. Naomba nianze mstari wa 17. Biblia inasema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari wakina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake, ili wamuombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Mstari wa 19, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi wakati wa usiku. Basi Danieli akamhimidi Bwana. Hebu tumpigie Danieli makofi makubwa sana. Jamaa lilipoambiwa likaenda wapi? Naomba nisikilize, hebu sema amen. Likaenda ndani. Likasema mimi naelewa tafasiri ya ndoto. Jambo la kwanza naomba rehema. Si tumeelewana? Kuna mtu kama hujanielewa leo, sijui tu una matatizo yako binafsi. Iko hivi, jamaa limeambiwa hivi, usipotafasiri ndoto unakufa. Likasema hamna shida, twende kwanza nyumbani mwa Bwana. Likafika, ndoto wachawi wameshindwa, waganga wameshindwa. Na nikwambie kanisa hili usiliwekee limit ya magonjwa. Kama waganga walishindwa, sio mahali hapa, sio Yesu aliyekaa mahali hapa. Kama kuna wachawi walishindwa, sio Yesu aliyekaa mahali hapa. Huwa tunaenda kwanza msalabani, tunamwambia Bwana tusamee kwanza, alafu tukitoka huwa tunakuwa tuna majibu kwa jina la Yesu. Pokea jibu lako kwa jina la Yesu. Pokea jibu lako kwa jina la Yesu. Haleluya!
Haleluya! Ndipo Danieli alipofunuliwa. Hebu sema amen. Ndipo ufufuo tulipofunuliwa. Danieli akajibu akasema, na ahimidiwe jina la Mungu wa milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Ukikakuta kama mtu kanajisema mimi ndio mtafasiri wa ndoto, nikashetani kadogo, utukufu ni kwa Bwana. Jamaa anajua hii ndoto mimi hapana, aliyenifunulia ni Bwana peke yake tu, peke yake. Yaani ni peke yake. Mwambie mwenzako peke yake Bwana. Yeye hufunua mambo ya mafumbo na yaliyo sirini, huyajua yaliyo gizani na nuruni hukaa kwake. Akashukuru, akamhimidi Mungu, baba zangu uliyenipa hekima na uweza, akanijulisha. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikaenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize na mimi mbele ya mfalme, nitawaonyesha mfalme ile tafasiri. Niingize na mimi kwenye siasa, niwaoneshe ile tafasiri. Haleluya! Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wao wa Yuda waliohamishwa atakayejulisha tafasiri ile. Mfalme akajibu akamwambia Danieli alikokuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha tafasiri ya ile ndoto? Basi Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kukufunulia mfalme, wala wachawi hawawezi kukufunulia, wala waganga hawawezi, na wanajimu hawawezi, lakini yuko Mungu afunuaye siri, amenijulisha mfalme. Hapo ningekuwa mimi ningemwomba mfalme, ningemwambia mfalme, hebu kuna suti ya bei gani ili nikutafasirie na ndoto vizuri vizuri kwanza. Haleluya, haleluya. Akamwambia Bwana, nipe nikutafasirie. Akajibu, hebu sema amen. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri ulioniuliza mfalme mwenyewe mwenye hekima hawezi kukufunulia, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, amenijulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi yako kichwani uliziona kitandani pako ni hizi hapa. Jamaa anaanza kufafanua, naenda kumalizia. Jamaa anafafanua, hebu sema anafafanua. Akamwambia, wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni kitandani pako ya mambo yako yatakayokuwa harufu, na yeye afunuaye siri amenijulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunulii siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi la Mungu afunuliwe ile tafasiri, nawe upate kujua mawazo ya Mungu. Inasema, ewe mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa na mwangaza wake ulikuwa mwingi, ilisimama mbele yako, umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake mikono yake ni fedha, tumbo lake ni viuno vya shaba, na miguu yake ni chuma, na nyayo za miguu yake ni nusu chuma na nusu ya udongo. Nawe unatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe lilikuwa likaipiga ile sanamu, miguu yake ilikuwa chuma na udongo, ikavunjika vipande vipande. Biblia inasema, namalizia mstari wa mwisho, inasema ndipo chuma ile na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, pamoja nao vikawa makapi na viwanja vya kupepeta. Wakati wa hari upepo ukavipeperusha, hata pasionekane pahala palile jiwe lilipopiga hiyo sanamu, likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Hebu tumpigie Yesu makofi makubwa. Tunaangalia jamaa akatafasiri ndoto. Naomba nisikilize, hebu sema amen. Akamwambia, Bwana mfalme, umeota ndoto wewe, na ndoto uliyoiota mfalme, ngoja nikwambie. Akamwambia, uliona sanamu kweli, lakini huyu sanamu alikuwa ni, naomba nisikilize, hiyo sanamu alikuwa ni mkubwa, ndio sanamu wa kutisha, ndio. Akasema kichwani kwake kulikuwa kuna dhahabu, ina maana. Akasema kifuani mwake akamzungumzia, akasema kuna dhahabu na kuna chuma kilichochanganyana pamoja na udongo, ilikuwa ina maana. Akasema kuna jiwe moja likawa limechongwa mlimani, lilipochongwa mlimani likaja likapiga ile sanamu.
Akamwambia hii ina maana. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio ina maana. Hebu sema amen. Hii ina maana. Yale mambo aliyokuwa anaambiwa Danieli unaweza kuyaona kama aliyokuwa anaambiwa ni ya zama zile. Sio ya zama zile, ni zama hizi tulizo nazo. Lile jiwe linalochongwa ndio wewe hapa kama hujui, ili kuupiga ufalme wa giza na falme za nuru zitawale kila sekta. Hebu sema amen. Hapo ndipo tunapojua kumbe watu wa Mungu kuna kakitu tuko nako, tunaweza kumheshimisha Mungu kwa kiwango kikubwa, ila hatujui jinsi ya kumtumia Mungu tuliye naye. Sasa anatangaza jioni ya leo, mwanangu, roho ya maombi iliyopotea ndani yako ianze kuamka kuanzia sasa hivi, ianze kukimbia kwa jina la Yesu, uanze kuomba tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Hii inatupa tafasiri, kumbe ndoto yoyote ukisoma hii Biblia, Mungu ananipa neema, nitaiendeleza hii tafasiri ya ndoto mpaka nitakufunulia lini aliota nini na leo kinachotupata ni nini kwa sababu ya ile ndoto. Lakini leo nataka tujifunze jambo moja. Huyu Danieli akatafasiri ndoto. Alipotafasiri ndoto, ndoto ilikuwa ina maana. Anamwambia mfalme, bwana, huu ufalme wako unaotumia nguvu za giza sasa hizi hautakiwi kufanya kazi tena. Jana tumeenda pahala pamoja. Tumeenda pahala pamoja na baba. Angalia, nimejifunza hili jambo. Tumeenda pahala pamoja na baba, kufika kwenye ukumbi mmoja mkubwa kule bungeni. Yaani hii tumesukumwa na Bwana. Nikwambie tunasukumwaga na Bwana mpaka pale mahusiano yako wewe na Bwana yako sawa. Haleluya. Usitumie njia za kibinadamu, usitumie akili za kibinadamu, tumia akili za yeye aliye juu sana. Haleluya. Yule ndo atakuongoza upite wapi, utembee wapi, uguse kipi, uache kipi. Natamka moto ukuvae mwanangu, moto ambao hautazimika kwako, moto wa injili ambao hautazimika kwako, moto wa huduma ambao hautazimika kwako. Wana wa Asafu, pokea moto. Watu wa namba 4, pokea moto. Watu wa popote, pokea moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Huo moto ukuvae mwanangu kwa jina la Yesu. Tunahitaji moto tutafasiri ndoto. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, unaniona leo ndani yangu nina hatima, hata kama ukiwaje. Amen. Ila wengi huwa tunajidharau. Baada ya ibada hii kuna ndoto utaanza kuziota. Baada ya ibada hii utashangaa kuna ndoto utaanza kuziota. Mungu amenipa neema, sijajua kwa nini. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nirudie tena. Nikapashe tete. Mungu alinipa neema ya kutafasiri baadhi ya ndoto. Nikakwambia kuota unakunywa maji machafu ni ishara ya kupewa sumu katika ulimwengu wa roho na kuondoa moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Kuota unakoroma na unalia kwa uchungu ni ishara ya kuwa adui anapanda mateso ndani yako. Kuota kuwa kuna vipingamizi vya kuzuia usiendelee mbele ni ishara ya adui anaweza kuwa uzio kwenye mafanikio yako. Kuota unakula vyakula usiku ni ishara ya kuwa umeungamanishwa na mtandao wa kichawi. Majeshi, majeshi. Umeona? Na kwa nini nimekupa hii tafasiri? Nataka uzielewe. Unaenda nyumbani unaota ndoto kama hiyo. Ukiota unamwaga maji machafu, hiyo ina afadhali. Kwa nini sasa nimefundisha hili jambo? Twende kwenye maana yangu halisi. Usiku wa jana wakati nakuja, natembea nipo kwenye gari, nikapitiwa na usingizi, niko njiani kama saa 8 usiku hivi. Nikaona kuna wingu limetoka pahala pamoja jeupe, naomba nisikie, limechanganyana pamoja, jeupe limechanganyana pamoja na ule blue blue ndani yake. Likaanza kutembea, likaenda namba 4, likatoka, likaenda Mkondogwa, likatoka, likaenda namba 5 ile kule mama kule chini, likatoka, likaenda tena huku Buzwagi, likatoka. Alikuleta madhara yoyote. Likaja eneo ambalo naishi. Lilipokuja eneo linaloishi, likaingia kwenye chumba cha mtu ambaye mimi simjui ni nani. Amen. Likaingia kwenye chumba cha mtu. Lilipoingia kwenye chumba cha mtu, Roho wa Mungu akaniambia ingia ndani haraka haraka. Nilipoingia ndani haraka haraka, lile wingu jeupe lilimvaa mtu mmoja alikuwa amelala kitandani, akabadilika rangi kabisa. Alafu kama akawa kama anatabasamu, alafu akatokea mtu nyuma akaweka mkono kwenye moyo wake. Baada ya muda yule mtu akawa amekauka, akawa amekufa. Amen. Iko hivi, hii ndoto ina maana.
Na ninapoongea hapo kuna mtu tayari ushadaka frequency. Ninapoongea hapo kuna kitu unajua tu baba, ndo ile niliota, ndo niko hivyo kama hujui. Baba, ina mahusiano na niliota. Baba, kuna mtu nimeenda labda kuzika, kuna mtu ndio. Iko sawa kabisa. Iko sawa. Kuna mtu wa karibu na kanisani kwetu, anaweza kuwa ndani ya kanisani kwetu, kuna kitu kimetumwa. Hiyo ni roho kamili. Kwa sababu ilipomvaa alikauka pale pale akafa. Alafu ile roho ikaondoka, ikajifunga tena ikaondoka. Ila alipokuwa amekufa yule mtu wa nyuma yake naye alikuwa amekauka vile vile, amebaki pale pale. Ina mafumbo. Mfano, unapomwona, ukiona ishara nyeupe unaweza kuzani ni kitu cha kiungu chenye utukufu, si ndio hivyo? Lakini baada ya kumvaa mtu, yule mtu wa nyuma yake ni nani aliyemshika moyo? Baada ya muda akakauka naye akabaki. Huyo mtu akawa amekufa. Na kwa mantiki hiyo, kwa nini kiende namba 4? Kiende Mkondogwa, kiende Buzwagi, kije namba 4 tena. Kirudi kiende karibu na mitaa ninayokaa, kiingie kwenye chumba cha mtu. Ina maana kuna kitu kinatafutwa. Ulimwengu wa roho sio mbali. Sisi tumeelewana? Ulimwengu wa roho sio mbali. Usije ukawaza baba si namba 4, namba. Ulimwengu wa roho kwenda Kasheshe ni hivi tu. Sisi tumeelewana? Ulimwengu wa roho kwenda Mpili sijui kugusa tu, Nyakayondo kugusa tu, Bukene kugusa tu, Mambali kugusa tu. Ndio maana wachawi huwa wakimbiliki. Ina maana hii ni roho kamili imeachiliwa ndani ya mwezi wa 12. Roho kamili imeachiliwa ndani ya mwezi wa 12. Inaweza kufanya tukio la aina yoyote kwa mtu yoyote aliyopo hapa au mtu tunayemjua yoyote. Ndio maana nikasema liwe liwalo, lazima leo nitasogea madhabahu nilitufute hilo jambo. Sisi tumeelewana? Hilo jambo lazima tulifute. Kuna mtu umeota kama mama, kuna muda unaona kama unamzika mama, lakini kuna muda kama sio mama. Kuna muda unaona kama unamzika yeye, lakini unajua hapo msibani umeona sawa sawa na nilivyoona. Sisi tumeelewana? Huelewelewi, unaona kama kuna kitu umeona sawa sawa na nilivyoona. Na nikwambie jambo moja. Huu ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, ukitaka kusurvive lazima uwe na nguvu, ndipo unapoweza kusurvive. Usipokuwa na nguvu hausurvive, utatumiwa tu. Yaani wewe ukasema ati mimi ni mtu nakuwa naombea nyumbani na nimeokoka. No, no, no. Haiwezi kutokea hivyo. Haiwezi kutokea hivyo. Lazima tuwe tunakusanyikana mahali kama hapa, tunaomba kwa pamoja, tunatengua hiyo mauti. Amen. Hii ni roho kamili na inatafuta mtu. Ina maana ni wingu ambalo upepo unaweza kwenda huku, upepo kipuliza linaenda huku, upepo kipuliza linaenda huku. Unaweza kuwa unakaa hapo unawaza, jamani, ina maana kama hilo wingu likisogea kwenye biashara yako, vitu vyote vinakuwa haviendi, vyote haviwezi kwenda. Likisogea kwenye huduma yako, vyote haviwezi kwenda. Hebu sema kwa jina la Yesu, ndoto yoyote, hebu sema ndoto yoyote ambayo nimeshawahi kuiota na ikaleta madhara, kuanzia sasa hivi ninaachilia moto kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Leo hii kila mashetani waliosimama wakanizuia mimi nisiende mahali ambapo Mungu amekusudia, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashetani, mizimu waliokaa ili kunishikilia mimi, kuanzia leo hii waachie hatua zangu, waachie hatua zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nomba rebakapasheteke parabarabawandokapa. Naomba andika. Nataka, kuna mtu umeota, Roho wa Mungu ameniambia kuna mtu umeota nyoka. Nataka ili tunapoenda kuomba tunajua tunaomba nini. Amen. Naomba nitoe tafasiri kadhaa za mtu yeyote ambaye ulishawahi kuota kwa habari ya nyoka. Ndoto za nyoka zinaashiria mtoto wa naomba kuota nyoka katika ndoto anawakilisha mtu anaishi bondeni vile vile, majeshi majeshi. Ukiota unamuona nyoka, maana yake ni kwamba utadanganywa na mkeo au mumewe. Nyoka huyu asipokudhuru. Amen. Sisi tumeelewana?
Asipofanya nini? Asipokuzuru. Sio ile mpaka akuzuru. Akikuzuru ni tafasiri nyingine. Mfano namuota nyoka huyo hapa anakuja, kuna ishara ya kudanganywa aidha kwenye mahusiano yako. Sisi tumeelewana? Unachumbiwa ila unashangaa, mbona kila nikilala namuona nyoka anaingia, baada ya muda anapotea. Hii maana yake. Amen. Kuota unapigana na nyoka ni ishara ya kuwashinda adui na kuwapindua adui zako. Ukiota unakimbizwa na nyoka ni ishara ya adui unaokujia kutoka kwa, ni ishara ya uadui unaokujia kutoka kwa adui zako. Ukiota umemwona nyoka mwenyewe vichwa saba ni ishara ya wewe kutenda dhambi au makosa makubwa. Ukiota unamuona chatu anakushambulia ni ishara ya kwamba mwanaume au mwanamke mwenye uwezo ambaye ni adui yako atakusumbua sana. Kama ukiota ameshindwa kukuumiza, maana yake utapewa sifa za uongo. Ukiota umemuua ni ishara ya kuwashinda adui zako. Ukiota nyoka amejikunja ni ishara ya kutupwa na hatari au kifungo. Pia ni ishara ya kupata malazi na kuchukiwa na watu. Ukiota nyoka amelala, maana yake ni adui aliyelala, hasa kwa mtu ambaye ni muovu. Ukiota nyoka wa kwenye maji, maana yake ni kwamba utapokea msaada au utapata uamuzi kuhusu jambo lako. Ukiota unafuga nyoka au unamiliki nyoka, hiyo ni ishara ya kupata uwezo au madaraka. Hizi ni vitu Waislamu wengi wanapenda kuvitumia. Ukiota nyama ya nyoka, maana yake ni fedha za adui au ni ishara ya wewe kupata furaha. Ukiona umevaa ngozi ya nyoka, maana yake ni kwamba utamgundua adui yako. Ukiota umemuua nyoka na damu yake ikakurukia kwenye mikono yako, maana yake ni kwamba utamshinda vibaya adui yako. Ukiota umemwona nyoka anauliwa barabarani, hiyo ni ishara ya kutokewa vita ya dharura au magomvi. Ukiota nyoka mdogo ni ishara ya matatizo kwa mtoto wako. Wala mama, unaota nyoka mdogo yupo na mwanao au vinyoka vidogo vidogo ndani, ni ishara kwamba mwanao anakaribia kushambuliwa. Amen. Ukiota unawinda nyoka, maana yake ni kwamba ukiota ino, sio, nimekosea kuiandika. Nyoka mweupe katika ndoto ni ishara ya adui mnyonge. Majeshi, majeshi ziko nyingi sana. Natamani ndoto, natamani nije nipate darasa kabisa tulivu ili tujifunze maana halisi ya ndoto. Amen. Kwamba ukiota hii unafanyaje, ukiota hii unafanyaje, lakini ndoto zote hizi zina maana zote. Sasa kuna watu ambao mnaota nyoka ndani, nyoka mdogo ndani, nyoka mdogo. Ukiona tu nyoka mdogo ndani ni ishara kwamba kuna watoto. Kama wewe ni mama, kuna watoto uko nao ndani watapata madhara. Amen. Nyoka mweupe hiyo ni mbaya, lakini sio mbaya sana. Lakini ukiota umeumwa na nyoka, baada ya muda ujue tu kwamba kuna matatizo au sumu au magonjwa. Nyoka huwa ana sumu. Kwa hiyo maana nyoka akikuuma wa mwilini kuna madhara utayapata. Wa rohoni akikuuma kuna vitu ndani yako anavipanda. Amen. Ndio maana iko hivi. Ukiweza kufanikiwa tu kwenye swala la ndoto, basi umeweza kuiongoza hatima yako. Basi ukiona umeweza kulifanikiwa kwenye swala la nini? La ndoto. Kwa sababu iko hivi, kuna baadhi ya matatizo mengine yanakupata mpaka uote ndoto. Watu mko hivyo. Kuna mtu mwingine ajali tu mtu akitaka kufa kwenu, kuna ndoto fulani mkishaota tu unajua tu hii ndoto tukiotaga misiba inatokea. Hii ndoto tukiotaga matatizo yanatokea. Hii ndoto tukiotaga shida hii inatokea. Hii ndoto tukiotaga tunakaukiwaga damu nyumbani wote. Familia ziko za hivyo. Kila ukiota ndoto ina maana hii ndoto ina maana. Ndio maana hata huyu mfalme alipokuwa ameota ndoto akasema ndoto hii nimeiota lakini naelewa ina maana. Hebu sema haya maneno, sema kwa jina la Yesu. Hakuna ndoto yoyote itakayokuja na mafumbo na mimi nisiyajue. Leo naagiza macho yangu mimi hayatachanganywa na nguvu yoyote ya giza Ili nishindwe kutambua, nitatambua. Hebu sema nitatambua. Awe mwanaume awe mwanamke atakayevaa sura yoyote kunijia kwenye ndoto, ninamwapisha. Hebu sema namwapisha kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii akija nitamuona. Mapando yote aliyoyapanda ndani mwangu ninayachoma. Hebu sema nachoma. Hebu sema nachoma. Pando lolote lililopandwa na adui ndani yangu kwa njia ya ndoto, ninaachilia moto. Hebu sema naachia moto kwa damu ya Yesu. Hebu sema naachia moto kwa jina la Yesu, na yang'oa mapando yote. Ninaomba, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nipe maana ya ndoto ambazo nimeziota na sijapata tafasiri. Ee Bwana Yesu, zirudiwe tena, nione tena kwa jina la Yesu. Hebu sema nione tena kwa damu ya Yesu, na achilia moto roho zote. Hebu sema roho zote zinazonifuatilia katika ndoto ninazikamata. Ndoto zote zilizopandwa na adui, mashambulizi yoyote yanayokuja kwa kutumia ndoto, ninaachilia moto. Hebu sema naachia moto, teketea adui yoyote leo nakuvamia kwenye ulimwengu wa rohoni. Hebu sema nakuvamia. Hebu sema nakuvamia kwenye ulimwengu wa rohoni. Hautapanda chochote ndani yangu mimi. Hebu sema hautapanda chochote ndani yangu mimi kwa jina la Yesu. Naachilia moto adui yoyote aliyepanda ugonjwa ulioanzia ndotoni mpaka leo mimi ni mgonjwa kwa sababu ya ndoto ile. Niliota napigwa fimbo, niliota naumwa na nyoka, niliota nakimbizwa. Baada ya hapo maisha yangu yameharibika. Ewe adui uliyeharibu maisha yangu, na kukamata kwa jina la Yesu, na achilia moto, na achilia moto. Imeandikwa, Mungu wetu sisi ni moto ulao. Kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa. Ninayang'oa mapando yote yaliyopandwa kwenye ndoto.